Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ba'd. Alikuwa juzi kaniuliza mtu kaniambia, shekhe, Mtume saa salam anasema usimfadhilisheni mimi kuliko manabii, au hadithi nyingine Musa, au hadithi nyingine Yunus, yani usijalie mimi Mtume Muhammad bora kuliko nabii yote. Yani sisi yote niko level moja. Mtume kwanza hadithi hii amesema ina sababu, ndugu zanguni. Sababu yake nini? Katika Madina alikuwa anaishi Wayahudi. Myahudi moja wakati anaapa Kaaba anasema naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua amemfadhalisha Musa kuliko nabii yote au kuliko viumbe yote. Huyu Muislamu kakasirika, kampiga kofi huyu Myahudi. Mbona unasema hivi? Mbona usemi Mtume Muhammad asema bora kuliko manabii yote, sio Musa? Huyu jamaa Myahudi kasirika, kaja kwa Mtume. Kwanza angalia Myahudi huyu, kama alikuwa anajua Mtume sio mtu wa udulifu, hawezi kuja. Anajua mtu wa huruma, hapendi dhulma. Kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume Muhammad, mimi nimesema hivi hivi, nasema naaba kwa Allah ambaye amemchagua na amemfadhalisha Nabii Musa kuliko yoyote, kuliko nabii yote. Muislamu mmoja kanipiga kofi, kanipiga. Mtume kamita huyu jamaa, anasema kwa nini nasema hivi? Mtume kamkemea huyu jamaa. Baada ya Mtume kusema la tufadhiluni ala anbiya, au hadithi nyingine la tukhayyiruni, usinifadhilishe mimi kuliko manabii. Riwaya nyingine la tufadhiluni ala Musa alayhim salam jamian. Mtume huyu ametaja hadithi, sio maana yake yeye hayuko juu wa nabii wote, yeye yuko juu wa nabii wote. Allah kama fadhila na daraja kuliko nabii yote, na hata wanabii wenyewe Mungu anasema tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, wanabii yote pamoja wana utukufu kuliko sisi. Allah kama daraja na utukufu, lakini baina yao na wanazidiana utukufu na daraja. Manabii wote wana daraja utukufu. Watano ulul azm ni hii Nuh, Musa, Ibrahim, Musa, Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko wote sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume hapa akasema usifadhilishe mimi kuliko nabii yote, sio maana yake sio yeye bora kuliko wote. Binadamu anatakiwa Mungu amekupa daraja fulani, usi wewe unyunyuke, takiwa udhalilike. Lakini sio maana yake mtume si yeye bora kuliko yote, yeye bora kuliko yote. Kama yeye anasema ana sayyidu walad adam wala fakhr, mimi bora kuliko mtoto wa Adam wote. Bora kasema watoto wa Adam baki yake, hasema katika viumbe. Tayari Mungu anasema katika Qur'ani amemfadhalisha watoto wa Adam kuliko wengine, sio hivi? Mungu anasema katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, tumempa fadhila bani Adam kuliko viumbe yote. Sasa yeye madama bora kuliko watoto wa Adam, tayari automatically ni bora kuliko viumbe yote sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume anasema, mtume akasema hivi, usifadhilishe mimi kuliko manabii, maana mtu atawadha, na ina sababu ambayo nimetaja hapa mimi. Akasema ana walad sayyid Adam, mimi bora kuliko mtoto wa Adam, binadamu wote mimi bora kuliko wote. Akisema hii fahari, hii daraja amenipa Mungu, hajafakharishi.